Bonge ndio anani. Hawa watu wa protocol bwana, tunafanyeje sasa? Karibu sana. Karibu, karibu.
Asante. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashindwa ya kusema kwa sababu wengine tumekuwa waumini kwenye makanisa mbalimbali miaka ya kutosha. Mimi nimeingia leo, sijaingia. Nafahamiana tu na mchungaji kivingine, kitu cha tofauti sana.
Amen.
Ameanza kusababisha moyo wangu ukimbie kule niliko.
Chukua hatua ili utimize ndoto yako.
Asante. Lazima tuseme ukweli. Ukiona kanisa linasaidia washirika, maana yake hapo pana Mungu kweli kweli.
Amen.
Nisiongee sana kwa sababu leo sijaja kwa ajili ya kuongea, nitakuja siku nyingine.
Karibu, karibu sana. Karibu, karibu, karibu.
Nimeongozana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia nimeongozana na polisi kata. Mimi sina cheo chochote. Sijui kasimama huko kasema yule yule yule. Lakini popote pale walipo viongozi wakubwa kuna neno fulani linasema chawa. Basi mimi nimeongozana na hawa viongozi, naomba nimkaribishe mwenyekiti. Mwenyekiti atatoa neno na baada hapo atamkaribisha polisi kata ili atoe, asalimie, lakini pia aseme neno moja.
Asante sana.
Mimi nasema hili kanisa lina bahati sababu nimekuja leo kwa mara ya pili.
Amen.
Pia nimekuja na mgeni.
Amen.
Nimekuja na mgeni ambaye ni polisi kata wetu, naye ana neno, mtamsikiliza. Kwa msio nifahamu, naitwa Henry Jubeki Mkoma, mwenyekiti wa mtaa wa Mapelele. Nimkaribishe polisi kata wangu aongee moja mawili, sababu tunakwenda kwenye makanisa mengine, manake tukitoka hapa tunakwenda sehemu nyingine, sehemu nyingine, wote ni wangu.
Amen. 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 Amen.
Jina la Mungu libarikiwe.
Amen.
Karibu baba.
Amen.
Asante sana.
Haya sasa tunawasha moto. Moto, moto. Moto.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kusema nimefarijika kusali kwenye kanisa hili. Ninawashukuru pia kwa kuweza kunipokea kwenye kanisa lenu. Lakini pia nashukuru kwa sababu sijaona watu wakikimbia. Ninaamini watu wanayesali humu wote wanamwamini Mungu kweli kweli na sio wahalifu.
Amen.
Mchungaji, mimi nashukuru sana kunikaribisha kwenye kanisa lako. Nimefarijika mno. Hasa kwa mambo ambayo yanaendelea yamenifariji.
Asante sana. Asante sana.
Amen.
Jamani, mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Elibariki Daudi.
Amen.
Ndio polisi kata Ilemi. Ninaomba mnifahamu. Lakini pia naomba nitawapa namba zangu za simu. Nipo Ilemi kwa ajili ya kushirikiana na nyie, hasa kwa ajili ya kupambana na uhalifu. Lakini sio uhalifu peke yake, nitashirikiana nanyi kwenye mengi.
Amen.
Jeshi la polisi au serikali kwa ujumla imeona iwasogezee huduma ya kuwaletea polisi kila kata.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kata zote, karibu kata zote za Tanzania zina polisi kata.
Amen.
Ni kwa ajili tu nyie muweze kupata huduma ya kipolisi maeneo mnapoishi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninaomba ushirikiano wenu, naomba mnipokee kwenye kata hii, mnipe support ya kutosha.
Amen. Amen.
Kila mtu anatamani aishi sehemu ambayo haina uhalifu. Sio vizuri unakuja kusali, unarudi nyumbani unakuta tayari uhalifu umefanyika kwenye nyumba yako. Ili uweze kusali, uweze kupokea kile ambacho umekusudia, ni lazima uishi sehemu yenye amani.
Amen. Amen.
Amani hiyo inategemea wewe peke yako unatakiwa uanzishe usalama wa eneo unaloishi. Usalama huo ni vyema kila mtu akajua kwamba uhalifu sio sehemu, sio nafasi ya sehemu unayoishi.
Sasa ninaomba sapoti kubwa pale ambapo unaona kuna uhalifu unafanyika, ninaomba utoe taarifa. Utatoa taarifa kwa namba nitakayokupa, lakini pia unaweza ukatoa taarifa kwa kiongozi wa mtaa au kwa balozi. Taarifa hizo zinaweza zikanifikia ili tuweze kupambana nalo.
Amen. Amen. Amen.
Lakini pia jamani, naomba kuwasisitiza hasa wazazi. Wazazi, ninaomba tuwalee watoto katika maadili ipasavyo.
Amen.
Tusipowalea hawa watoto vizuri, baadaye tutatengeneza taifa ambalo halifai. Ni taifa ambalo litakuwa ni taifa la wahalifu, lakini msingi lazima tuuanzie chini. Wazazi wengi sasa hivi watoto wanaona, yani hawalei katika hali ambayo inatakiwa kuwalea. Watoto wakati mwingine wanaonyeshwa vipindi ambavyo havifai. Unawasha TV, unaangalia vipindi ambavyo wanatakiwa waangalie wakubwa, tunawapa watoto. Tunawaacha watoto wanaangalia. Ninaomba tuwe makini na hilo. Lakini pia ni vyema kufuatilia mienendo ya watoto wetu mashuleni. Watoto wanapokwenda shule, wanaporudi, hebu tuangalie kama kweli wamesoma au hawajasoma. Wakati mwingine watoto wanatoka nyumbani wanakwenda shule, wao naamini amekwenda shule, kumbe mtoto hajafika shule, amebeba madaftari, amebeba nguo zingine za kubadilisha, anafika huko mtaani anabadilisha na kuwa kiraia. Wao naamini mtoto amekwenda shule, kumbe mtoto hajaenda shule. Ninaomba tuwe nao makini, tuweze kufuatilia mienendo yao. Lakini pia manyumbani huko tuangalie watoto katika mazingira wanayolala, analala na nani? Wakati mwingine mtoto wako anafanyiwa ukatili, wewe hujui. Kumbe wakati mwingine anayemfanyia ni mtu wa karibu, unakuta ni kaka yake anamfanyia, lakini unaamini kaka hawezi kumfanyia mtoto kitendo cha ajabu. Lakini vitendo vya ajabu vinafanyika. Watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Wakati mwingine anakuja mgeni, unamwambia mtoto nenda kalale na mgeni. Kumbe mgeni huyo sio mgeni mzuri. Wewe unamwamini 100%. Wakati mwingine ni mjomba. Kumbe yeye ndo anayekuharibia mtoto wako. Kwa hiyo tuwe nao makini. Ni bora ukamtafutia mgeni wako sehemu ya kwenda kulala, au ni bora ukamwambia mtoto alale sebleni awe salama kuliko akalala na mtu ambaye anaweza kumfanyia mtoto wako ukatili. Sawa ndugu zangu?
Amen.
Lakini pia katika jamii tunayoishi tunaona mambo yanayofanyika. Wakati mwingine ukatili unafanyika, baba anampiga mama, mama anampiga baba. Tunaangalia, tusiangalie. Wakati mwingine unaweza ukaona angalia jirani yako kila siku wanagombana, kila siku wanapigana. Lakini ujue wakati huo unaweza kukuta na watoto wadogo au watoto iko siku watabaki yatima. Wewe unaangalia, unaona kwa sababu anafanyiwa mtu mwingine ufanyiwi wewe, unaliacha. Hebu tuchukue hatua.
Amen.
Ukiona kila siku kitendo kama hicho kinafanyika, toa taarifa ili tuchukue hatua, tupunguze ukatili kwenye jamii.
Amen.
Sawa ndugu zangu?
Amen.
Toa taarifa ili tuweze kuwasaidia.
Amen.
Mama, usikubali kupigwa kila siku. Usikubali. Hakuna mtu yeyote anaweza kufurahia kitendo kama hicho. Kupigwa sio sahihi, ni kosa. Kwa hiyo usikubali kupigwa, lakini pia mama usikubali kumpiga baba. Wakati mwingine unakuta baba amerudi nyumbani, amekwenda kufanya shughuli zake, amerudi amekosa kipato. Unakuja unaanza kumkaripia maneno makali, mara pesa umepeleka nyumba ndogo. Hapana, kuna kukosa pia. Msije mkaamini kila siku tunapata. Wakati mwingine unakwenda kutafuta unakosa. Kwa hiyo tutiane moyo. Leo amekosa, mwambie baba kesho utapata.
Yeah.
Lakini sio kufanya ukatili. Unakuja wakati mwingine unageuka upande wa pili, hutaki kumgeukia mzee, kisa leo amekosa. Hapana, mpe haki yake. Leo amekosa, kesho atapata. Baba, usimfanye mama kama ngoma, kila siku unapiga. Hapana. Aya, ukimuua huyo mama au watoto ulioacha wadogo, utawalea wewe peke yako? Watoto wanakuwa yatima. Ndugu zangu, tunaomba tupunguze ukatili. Tunataka tujenge taifa liwe taifa ambalo ni watu wanaojielewa. Sasa ndugu zangu, ninaomba mchungaji, najua wote tunafanya kazi moja. Wewe kazi yako ni kuhubiri watu wamwamini Mungu, lakini mtu akishamwamini Mungu ataacha uhalifu. Lakini sisi tunafanya kazi ya kukemea uhalifu. Uhalifu huo ukiufanya tayari umeshatenda dhambi. Kwa hiyo wote tunafanya kazi moja. Bali mmoja anafanya kwa njia tofauti, sisi tunafanya kwa njia nyingine. Tunakukamata, tunakupeleka jela. Lakini mchungaji anakuhubiria wewe uache maovu ili wewe usiende jela, lakini pia uende kwa Mungu. Mimi nawashukuru.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Asante sana polisi kata afisa, tunakushukuru sana kwa usia.
Asante.
Yani ni maneno haya, maneno ni ya kuyazingatia sana. Haya maneno yana nguvu sana.
Amen. Amen.
Jamani, unajua kuhubiri, yani hata hapa tungekuwa tushamaliza mahubiri, hata hali ni mahubiri.
Kabisa kabisa. Amen.
Kwana ili maisha yakae vizuri, haya ndiyo mambo. Haleluya.
Amen.
Kuna watu unakuta hata kusali inakuwa ngumu kwa sababu gani? Ndani hapajakaa vizuri. Nakushukuru sana mheshimiwa, sisi tupo tayari kuwa pamoja na wewe, pamoja na mwenyekiti. Tutashirikiana kwa namna moja ama nyingine kwenye kila hali zote, tutashirikiana na popote pale kwenye jambo ambalo linatakiwa tulifanye, tunaomba mtuweze kutushirikisha ili tuweze kufanya. Na jambo lolote lile ambalo linahitaji support kutoka hapa, moyo wenu uwe mwepesi tu kutuambia, tutafanya tuweze kuwa pamoja. Nawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki sana. Jamani, nyie mnasemaje nyie?
Amen.
Jamani, mmefurahi au mjafurahi?
Tunayo furaha kubwa.
Wangapi kwa mahubiri haya watabadilika?
Amen.
Basi tubadilike.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mimi nashukuru sana.
Hajatoa namba ya simu.
Ndio, karibu.
Asante. Naomba niwape namba zangu za simu. Hii namba ya simu inapatikana masaa 24. Naomba uitumie kwa ajili ya kupata msaada wa kipolisi. Namba yangu ya simu ni 0767 679 674. 0767 679 674. Hiyo namba inapatikana wakati wote. Wewe ukiwa na taarifa yoyote unaweza ukatuma message, lakini pia unaweza ukapiga ukapata msaada wa kipolisi. Napatikana kwenye kata, ofisi ya kata, lakini unaweza ukaja kituo cha polisi Mwanjelwa ukanipata, lakini wewe piga simu tu, mimi naweza nikaja mahali ulipo na nikaweza kukusaidia. Sawa ndugu zangu, tunaomba tushirikiane.
Amen. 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 Amen.
Ninaomba mnipokee. Niko tayari kufanya kazi na nyie.
Amen. Amen.
Sawa eh? Kwa hiyo naombeni mnipokee.
Amen.
Watu wengine wanatamani niwepo kwenye kata yao, lakini mimi nimesema naipenda Ilemi.
Amen.
Yes.
Jamani, tuna labda niseme neno moja tu, tuna kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho kinatusaidia hasa kuweka usalama kwenye eneo letu la Ilemi.
Amen.
Kwa hiyo mnapokutana nao basi onyesheni ushirikiano. Unapowahoji maswali basi msije mkawajibu vibaya. Wakati mwingine unaweza ukamjibu vibaya, yeye ni binadamu na wewe ni binadamu, unaweza mkakwaruzana. Kwa hiyo usimjibu vibaya pale anapokuhoji, basi mjibu kwa busara.
Amen.
Sawa?
Amen. Amen.
Lakini pia kama tutahitaji support huko mbele, najua mchungaji yupo, tutaongea naye, tutamwambia tuna shida gani.
Amen.
Najua nyie mna moyo wa upendo na moyo wa kujitolea.
Amen. Amen.
Tunaamini mtatushika mkono pale tutakapokuwa na shida, hasa kwa ajili ya kutengeneza kata yetu iwe salama.
Amen. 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 Amen.
Ninawashukuru sana.
Amen.
Asante.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Amen.
Ndio.
Pastor, kabla hujamaliza, mwenyekiti amesema anaomba chombo cha sadaka ili wawe wameshiriki ibada moja kwa moja.
Ndio.
Lakini wakati wanaandaa chombo cha sadaka, tutoe neno moja tu.
Ndio. Karibu.
Kwenye kanisa hili hamna ukatili. Kwa sababu Mungu yuko hapa.
Ndio.
Amen.
Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi
Poa.
Poa.
hapa hujapoa, ndio unaanza.
Weka. Weka.
Hapa unaanza. Kama mnaweza kuwachangia watu, kwa nini upoe? Manake upo.
Amen.
Jipigie makofi mengi pekee. Asante tumishi, sisi tumemaliza.
Amen.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mkafanye mambo mazuri huko, mkastawi na sawa sawa na neno la kinabii mwaka huu, mwaka wa kuchukua hatua, utimize ndoto yako. Amka uangaze na uinue wengine. Ndivyo maisha yenu yakawe hivyo.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nawapenda sana, karibuni tena na tena.
Amen.
Jamaa, tunaweza kuwaruhusu eh?